Hapo tunachemsha mashamba ya uyoga mpaka tuhakikishe mvuke umechoma vya kutosha hayo mashamba, na mpaka sasa yana moto wa kutosha. Mwingine atauliza vipi kuhusu huu mchanga juu unahusika vipi? Huu mchanga ni kwa ajili tu ya kuzuia hewa hewa zisipite pite bila mpangilio, yani kwamba ishike zaidi yale makaratasi yashikane ambayo tumeunganisha kwa ajili ya kushika mashamba. Na pembeni yangu hapa unaweza ukaona kuna mashamba mengine ambayo yako hapa. Haya kuna mtu alikuja kutengeneza yakaharibika. Kwa hiyo haya yameharibika, hayafai, yametolewa ndani ya banda kama unavyoyaona. Ni mengi sana, ni takriban mashamba 1000. Hayafai kabisa. Haya yameharibika. Hivi ndio yanavyoharibikaga. Unajua wengi wamekuwa wakiposti mashamba ambayo ni mazima tu unavotoka uyoga, lakini kuna kuharibika. Hawasemi hasara, lazima utaje na faida na hasara. Kwa hiyo hasara moja hapo ni kama hivi, yanakuwa yameharibika, hayawezi kutoa tena. Kwa hiyo tumeyarundika hapa kwa ajili ya kuwa kama mbolea. Na hapa pembeni kuna mzigo kama huu. Hii ni mizigo ambayo unakuwa unaikatakata, ni majani ya migomba pamoja na majani ya mipunga. Kwa hiyo unaweza ukakatakata, ni kati ya vimeng'enyo ambavyo unaweza ukachanganya ndani ya huu mzigo ambao unauona hapa, ndo vitu kama hivyo. Sana unaona unavyoendelea vizuri kabisa. Moto unawaka vya kutosha. Safi safi safi. Karibu sana kwenye kilimo cha uyoga, tukufundishe. Hapa najaribu kuonyesha baadhi ya mengine ambayo yameharibika lakini yanatoa. Kuna mtu aliteleza mkono wake, basi bahati mbaya mashamba ya kutoka. Hii inatokana labda hayakuiva vizuri, aidha alizidisha maji, aidha mbegu. Sababu ni nyingi, lakini hatuwezi jua kwa sababu ni sababu zilizoko nje ya uwezo wetu. Sisi tunafanya kile ambacho kinawezekana. Haya ni mashamba ya uyoga, na hii ndio jinsi ya kumwagilizia kwa mtu ambaye hajui. Hivi ndivyo yanamwagiliziwa mashamba. Kusema kweli ni hasara kubwa alipata baba wa watu, lakini hakuna jinsi. Hakuna kazi isiyokuwa na hasara, hakuna biashara isiyokuwa na hasara na faida. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa mkulima na kwa mfanyabiashara wa aina yoyote ile. Swala la faida na hasara ni jambo la kawaida. Kinachohitajika ni uvumilivu, kutokata tamaa licha ya yote, lakini bado unajaribu kuchomoza kama unavyoona. Huu hapa. Kwa kiasi fulani. Karibuni. Endelea kutembelea akaunti yangu ya YouTube uweze kuona jinsi ambavyo mashamba ya uyoga yanatengenezwa na jinsi yanavyoning'inizwa. Kwa ambao hawajui jinsi ya kuning'iniza, mifumo ni mingi sana ya kuning'iniza. Inategemea unataka iweje na vile vile banda lako likoje, na kiwango chako cha pesa. Pesa yako ndio inaongea jamani hapa mjini. Naona wewe ukaning'iniza kwa kamba au unaweza ukapiga kwa shelf ya mbao. Kwa hiyo inategemea ni wewe tu.
Karibuni sana. Tumekuja kumtembelea mteja ambaye alipata hasara hivi karibuni na kurekebisha mashamba mapya ili angalau kumwepushia zile hasara alizozipata kupitia huyo mtu aliyemtengenezea. Sio mkasema mbona umetengeneza mashamba yako mabaya hivyo yameharibika? Sio yangu jamani. Ndio hivyo. Asanteni sana kwa kutazama. Umani po. Narudi kule jikoni. Hapa sasa ndo maandalizi yenyewe. Maandalizi OG. Nadhani nitakuleta tena baada ya hii video nitakuleta tena kuja kuona ni kwa muda gani haya hapa yaliyochemshwa itakuwa yako tayari, na utaona mabadiliko haya na yale ya mwanzo.